Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena. Nimekusogezea taarifa ambayo inamuhusu msanii Ruthfi Abubakar maarufu kwa jina la Amber Rutty. Taarifa ambayo imetufikia ni kwamba Amber Rutty ameachiwa huru siku ya leo Januari 13 mwaka 2021. Ameachiwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kutumikia kifungo chake kwa miezi kadhaa, na kifungo chake kilikuwa ni cha miaka 5. Sasa Amber Rutty amelipa faini ya shilingi milioni 3 za Kitanzania na kuweza kuachiwa huru. Kwa hiyo kesi yake imeishia hapo leo Januari 13 mwaka 2021. Lakini mume wake Saidi Mtopari yeye bado anaendelea kutumikia kifungo chake katika gereza la Segerea. Pale ambapo atabahatika naye pia kulipa faini, basi anaweza kuachiwa huru kwa siku za huko baadaye kama ataweza kulipa faini. Kama unakumbuka, chanzo cha Amber Rutty kwenda magereza na mume wake pamoja na James Delicious ni kutokana na kosa la kujihusisha na kufanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini pia na makosa mengine kama ya kusambaza picha katika mitandao zisizokuwa na maadili. Nakumbuka hukumu yao ilitoka ilikuwa ni Septemba 25 mwaka jana, mwaka 2020, na wote kwa pamoja walikuwa wanatakiwa watoe faini ya shilingi milioni 11. James Delicious ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutoka. James Delicious hakukaa hata wiki magereza akaweza kutoka, lakini Amber Rutty na mume wake ndio waliendelea kusalia mpaka siku ya leo ambapo Amber Rutty ametoka, lakini mume wake anaendelea kusalia magereza. Na kiukweli na imani atakuwa amejifunza kiasi kikubwa katika lile ambalo lilitokea. Kama unakumbuka, kuna picha ambazo zilisambaa za kinyume na maumbile, lakini pia kusambazwa mtandaoni ni makosa kisheria kwa nchi yetu ya Tanzania, ndio alifanya Amber Rutty akaweza kuhukumiwa yeye, mume wake pamoja na James Delicious. Amechangiwa na Watanzania ambao wamekuwa na huruma, wameweza kumlipia hiyo faini ya shilingi milioni 3. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao, nadhani utakuwa umeona kampeni ambayo ilikuwa ikipitishwa katika mitandao ya kumchangia Amber Rutty ipatikane milioni 3 ili kuweza kwenda kumtoa kule katika gereza la Segerea, na hatimaye nguvu ya watu wa Instagram imeweza kuonekana na hatimaye Amber Rutty ametoka. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nguvu ya watu wa Instagram. Ni siku kadhaa zimepita, baadhi ya watu mbalimbali hasa hasa zile peji za udaku zilipitisha kampeni ya kuweza kumchangia Amber Rutty ili aweze kutoka magereza. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao niliona wameshika kidete kwenye upande wa peji za udaku ni TZ Shedroom. Anaitwa Mili. Mili alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walilishika hili na kusema kwamba tumchangieni Amber Rutty aweze kutoka gerezani. Na kweli wamefanikisha hilo, ameweza kutoka. Lakini mtu mwingine wa kushukuriwa ambaye amefanikisha Amber Rutty kutoka gerezani anaitwa Mbutananga. Mbutananga huyu ni Mtanzania ambaye amekuwa akiishi Uingereza, lakini kwa sasa yuko Tanzania. Mbutananga alijitolea shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kufanikisha Amber Rutty kuweza kutoka, na hizo pesa zingine milioni 2 ziliweza kuchangwa na Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania ambao walikuwa na moyo wa kujitolea kwa ajili ya kumsaidia Amber Rutty ili aweze kutoka gerezani. Hii yote mpaka kufikia kumchangia Amber Rutty ni kutokana na masahibu ambayo alikuwa akiikumba familia yake. Baada ya Amber Rutty kwenda magereza, Amber Rutty ana watoto ambao walikuwa wakilelewa na ndugu zake. Sasa ilifikia wakati Amber Rutty kule gerezani inasemekana akawa anaumwa, lakini mbali na yeye kule gerezani kuumwa, hata huku mtaani pia familia yake ikawa haiendi vizuri, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mama ambaye anapambana ili kuweza kulisha familia yake, watoto pamoja na baba yake ambaye ilisemekana Amber Rutty amekuwa akimlea. Kwa hiyo baada ya kutumikia kifungo chake kwa miezi kadhaa, ikaonekana kwamba familia imelegea, familia imekosa msaada. Kwa hiyo habari zikaletwa katika mitandao, ndipo ambapo baadhi ya Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania wakaona iko haja ya kuweza kumsaidia Amber Rutty ili kuweza kumchangia, kuweza kumlipia faini aweze kutoka gerezani na kurejea uraiani. Na imani atakuwa amejifunza kiasi kikubwa katika kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumjaji, tusimchangie sijui nini. Watu waliona kufunika kombe yale yote yaliyotokea kibinadamu. Mtu ameshafanya kosa basi anapaswa kusamehewa, ndio maana hata mahakama ilimtoza faini au kwenda magereza kwa miaka 3. Lakini kwa kesi yake tuliwahi kuambiwa na mwanasheria Albert Msando aliwahi kusema ingemchukua hata kifungo cha maisha, lakini kama mahakama iliweza kumhurumia ikampa kifungo cha miaka 5, kwa nini Watanzania pia wasimhurumie? Ndio maana waliweza kumhurumia, wamechanga na wameweza kutoa. Tunatoa pongezi kwa watu ambao wamelifanikisha hili, akiwepo Mbutananga, kina Mili, TZ Shedroom yule na watu wengine ambao sija mark majina yao, lakini niliwaona katika kujitoa kuchangisha ili Amber Rutty aweze kutoka gerezani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.